Kati mwa nchi ambapo muungano wa wanasheria katika kaunti ya Embu wakiwemo mawakili na mahakimu wametoa wito kwa Wizara ya Mambo ya Ndani kuboresha hali katika jela. Ama wanadai kwamba kwa sasa mazingira katika jela ni mabaya kwa binadamu kuishi. Wakizungumza baada ya kutoa bidhaa za matumizi kwa washukiwa wa uhalifu walio na umri mdogo katika kituo cha polisi cha Runyenjes, wamesema kwamba jela hizo ni mahali pa kuwekea washukiwa wanaosubiri kesi zao kusikizwa.
Hiyo jua ni kali.
They have seen a need to improve the situation of accommodation in our cells for the juvenile prisoners. Otherwise, this one is a gesture to the entire Embu County, because this is a place which provides accommodation for all juvenile inmates in the entire Embu County.
I would wish to call upon the ministry in charge, that is the internal security, that we need to have certain facilities in all police cells, especially toilet facilities, because in other areas, unlike here, they use buckets, and people have to answer the calls, their calls of nature in the presence of other people, which is dehumanizing, and which actually it should not be the case, because in as much as somebody may be an offender, there is all that person is still entitled to be treated with dignity.
The children were in dire need, but we hope that by giving the donations, we have sorted a few issues here and there. Of course, the children still face other challenges, but we hope that the national government will also look into the issues that the children are facing.